Kila mwaka duniani kumekuwepo na kesi za saratani takribani 400,000, ambapo kwa hapa Tanzania zaidi ya kesi 500 za saratani hugundulika. Katika kupambana hilo, hii leo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeendesha mafunzo kwa wauguzi kutoka Tanzania na nchi jirani kama Uganda, Kenya, Rwanda, Malawi na Ethiopia jinsi ya kuwahudumia na kutoa dawa kwa watoto wenye saratani. Profesa Mohamed Janabi ni mkurugenzi mtendaji kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na hapa anatanabaisha kwa undani zaidi jinsi mafunzo haya yanavyotolewa na jinsi yatakavyoweza kuwanufaisha wauguzi hawa katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa wa saratani.
Hawa ni wauguzi ambao wao wanapewa mafunzo na wao wanachukua mafunzo kuwafundisha wengine. Saratani kwa watoto, kwanza hili ningependa sana mlielewe. Maanake tunaposikia saratani mara nyingi huwa tunafikiria watu wazima tu. Hapana. Saratani zipo za watoto na inaitwa pediatric oncology, na pale tuna kitengo kikubwa kabisa Muhimbili, tuna vitanda zaidi ya 30 pale katika jengo letu la watoto linalo deal na saratani tu. Na duniani kwa ujumla kila mwaka kuna kesi karibu 400,000 mpya za saratani zinagundulika. Lakini tuchukulie kwetu sisi kama hospitali ya taifa, kila mwaka tuna kesi 500 mpya kabisa za saratani kwa watoto. Na hapa nazungumzia saratani zote kiujumla, kuanzia ya damu, kwenye mapafu, kwenye mifupa, kwenye ini na kadhalika. Kwa hiyo hawa wote wanakuja na saratani. Kwa hiyo kozi kama hii ni muhimu kwa sababu mtoto mwenye saratani au kijana, na nazungumzia hapa miaka 14, 15 kushuka chini, huduma zao ziko tofauti kama mgonjwa akija na homa. Kwa hiyo ni mafundisho jinsi ya dawa zinavyofanya kazi, mafundisho jinsi ya kuwahudumia kwa huduma kama wauguzi ambao na wao wanayatoa haya kwa wauguzi wenzao pamoja na wazazi au wale wanaowashughulikia watoto. Kwa hiyo ni kozi muhimu sana na tunashukuru kwamba imekuwa hii ni kozi ya 4 kufanyika, lakini kwa Tanzania hii ni mara ya kwanza. Na mmeona kuna wakufunzi watatoka nchi mbalimbali na wanafunzi watatoka nchi mbalimbali. Mmeona kuna wakufunzi kutoka Uingereza pale, kuna wengine watatoka hapa kwetu na wengine kutoka Holland ambao wote mtawaona hapa. Kwa watakuwepo hapa kwa siku 4 na watatembelea hospitali yetu ya taifa ambapo tuna watoto wengi pale ambao wana tatizo, watatembelea hospitali yetu ya Ocean Road. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tuna kwanza shukuru serikali kwa kuendelea kusaidia kwenye vifaa, kwenye dawa. Gharama ni kubwa, lakini tunashukuru msaada unaotokea kwa sababu wengi, sio wote, lakini wengi wa hawa watoto wanaoathirika bado wanatoka kwenye jamii zetu zisizokuwa na uwezo mkubwa, na hata wale wenye uwezo wa kati au mkubwa, dawa za saratani ni bei kubwa, vipimo vya saratani ni bei kubwa, unaongelea mamilioni hapa. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wana uwezo bado gharama ni kubwa, lakini kwa msaada wa serikali kusupplement baadhi ya dawa imesaidia kiasi kikubwa.
Kwa majina naitwa Paulo Magesa, ni mkurugenzi msaidizi huduma za kitabibu za uuguzi na ukunga. Tunaposema huduma za kitabibu sio zile za kidaktari, bali huduma zinazotolewa na wauguzi maeneo yetu ya kutolea huduma hususan maodini, ndio tunasema huduma za kitabibu. Tatizo ni kubwa, lakini kama wizara tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunalishughulikia tatizo na hususan kulimaliza tatizo, kwa sababu sasa hivi nguvu za serikali ni kuelekeza kwenye kuzuia zaidi badala ya kutibu. Kwa hiyo ukiangalia serikali ya mama yetu Mama Samia imewekeza sana kwenye miundombinu nchi nzima. Tumejenga mahospitali mengi ya mikoa, hospitali zote za mikoa tumeziwezesha kwenye miundombinu, na kwenye hili swala la kansa na kansa kwa ujumla wake, sio kwa watoto peke yao. Kuna hospitali yetu ya Ocean Road, kuna Muhimbili hospitali ya taifa na Na sasa hivi kuna hospitali ya Bugando pia imeanzisha huduma hizi, na utaangalia sasa hivi na hospitali ya Benjamin Mkapa pia inaanzisha tena huduma hizi. Kwa hiyo ni kwamba tunazidi kupanua wigo wa upatikanaji wa hizi huduma nchini. Kwa hiyo serikali kama serikali haijakaa kimya, bado inaendelea na jukumu la kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia Watanzania kwa kadiri inavyowezekana. Lakini pia tumekuwa na mafunzo kwenye vyuo vikuu. Awali tulikuwa hatuna wauguzi ambao wanafundishwa kuwahudumia wagonjwa wenye kansa, pamoja na kwamba tulikuwa na hospitali ya kansa. Lakini kwa hivi sasa mafunzo hayo yapo kwenye ngazi ya degree, lakini vile vile kwenye ngazi ya shahada ya pili, yani masters, wapo wanafunzi wanasomea, japo bado wachache, lakini tunazidi kuhamasisha kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinawaruhusu na kuwapeleka wauguzi wengi zaidi kwenda kusomea mafunzo haya ili baadaye waweze kuhitimu na kurudi kwenye vituo vyao vya kazi kuwahudumia Watanzania.
Kwa majina naitwa Biti Samadi. Mimi ni muuguzi katika hospitali ya Kenyatta na nafanya upande wa kansa ya watoto. Na hii ni burden pia katika nchi yetu ya Kenya. Even kwa hospitali yetu unakuta kwamba kuna wagonjwa wengi sana watoto ambao wanaugua kansa. Challenges zile tuko nazo ni kama training, vile mmesikia hata Ministry of Health ya hapa wakisema challenges ni training, especially upande wa nurses. I think issue of cancer in children ilikuwa imesahaulika kidogo. Unakuta kwamba watoto waliwachwa nyuma, I don't know because they are small, walikuwa wamewachwa nyuma kiasi, na this is the time tunaanza kuamuka na kufahamu kwamba watoto wanahitaji kutibiwa. Kuna cancers nyingi sana za watoto and I think hii training ni step njema kwa upande wa kupatia nurses the skills ndipo waweze kuhandle watoto wa kansa. Hawa watoto wanaweza ishi. Inategemea tu how we are equipped, yani vile tuko kuwasaidia ili waweze kuishi because kuna one thing kupeana zile dawa tunapeana za chemotherapy na kuna another thing to make the children live, kuwafanya ili waweze kuishi, na hii itategemea na skills zile nurse ako equipped nazo kufahamu kwamba mtoto akishapewa hii dawa ya kansa, how am I supposed to handle the child, because huo ndio wakati watoto wengi tunawapoteza, na tukipata the skills of how we are supposed to kuwa handle, utakuta kwamba watoto wetu watasurvive. Another challenge we have is about ni diagnostics. Unakuta kwamba communities zetu hazifahamu sana kuhusu cancer in children. In fact, rarely watu hufikiria watoto wanapata cancer. Hata sisi wenyewe wauguzi, wafanyikazi, maybe katika the low level institutions, unakuta kwamba watoto wanakuja kwetu mara mingi with the same complaints, but rarely do even the health personnel wanaweza kupick, waweze kujua kwamba huyu mtoto could be having signs of cancer. But so by the time watoto wanatufikia kweli kuona mtoto ako na kansa, unakuta imekuwa ime advance sana na inakuwa vigumu kuwatibu. And then when they come to us also, because nimewaambia it's a rare disease, we normally say cancer ni kama rare disease. So nobody, even a health personnel, really tends to think hii ni cancer kwa mtoto. So unakuta wanatibu meningitis, watatibu maybe malaria, watatibu vitu zingine kando kando. By the time cancer inakuja kugunduliwa, ime extend to other organs, and that is why we lose majority of our children. Alafu jambo lingine ni kwamba diagnostics. Unakuta zile advanced countries ziko na a lot of ways, wako na njia nyingi za kupata diagnosis ya mtoto mwenye ako na cancer. They can use this method. Najua cancer tu si kusema huyu mtoto ako na leukemia. Ako na leukemia ndio, but tunataka kujua hii leukemia huyu mtoto ako nayo ni leukemia ya aina gani na ni dawa gani tutapeana dawa, because kuna various groups ya madawa ambazo zinapeanwa. Tutaenda kwa group gani ya dawa and how do we really follow up. So unakuta most of the diagnostics hatuna. Pengine utakuta tunafanya tu hii simple BMA and we need to do a lot of them, the cytogenetics, the immunohistochemistry, ambazo mostly, like me, I would say to my hospital, they are currently not yet available because we have to outsource, look for other areas mahali zinaweza fanyiwa na ziko very very expensive, bei ghali kabisa ambayo Our poor families hawawezi kuafford. So I appreciate the training because from here I think most of the nurses tutakuwa in a position to really, despite all the challenges we have, we will be in a position to give that supportive care that can actually inaweza fanya watoto wetu waweze kuishi.